Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Tuendelee, lakini ninaweza kukukumbusha kwamba unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari yetu 0625 55 53 55. Bila kusahau mtandao wetu wa WhatsApp, nazo ni namba 07 89 60 54 65. Uliye nje ya nchi unaweza anza na namba kiunganishi jumlisha 255.
Sambamba na hilo, tunapatikana katika YouTube channel zetu. Tuna YouTube channel takriban tatu. Ya kwanza ni ya Rumala SDA Church Mwanza, Kirumba SDA Church, lakini vile vile tunapatikana katika YouTube channel ya Matendo ya Kanisa. Kaka Bwire, leo tutakuwa tuna vipindi takriban vipindi vitatu kama kawaida yetu, na kabla hatujaanza vipindi tunamkaribisha mama yetu Hilda Kanagana aweze kutuletea ombi la ufunguzi, na wasii wote tuweze kusimama kwa ajili ya ombi la ufunguzi.
Naam. Naam, lakini baada ya ombi tutaletewa somo la kaya na familia, na somo la jana lilikuwa linasema kwamba ndoa yenye furaha, lakini somo la leo litakuwa linasema kwamba mambo muhimu kabla ya kuoa na kuolewa.
Karibuni sana.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, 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 ketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana Bwana kwa uwepo wako katika maisha yetu katika viwanja hivi. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika majuma mawili yaliyopita, na sasa tunaamini bado unaendelea kuwa pamoja nasi katika juma ambalo tumelianza leo. Muumbaji wetu, tunafurahi kwa sababu unatufundisha mambo mengi katika uwanja huu, na watumishi wako watasimama kila mmoja na kipindi chake kwa ajili ya kutoa kile ambacho umewapatia kwa makusudi ya wokovu wa maisha yetu. Mbele yetu atasimama mtumishi wako anayetufundisha namna ya kutunza ndoa zetu pamoja na watoto wetu. Msaidie aweze kusema kile ambacho ndicho anahitaji tukifanye katika kaya zetu. Lakini baada ya hapo tutakuwa na somo la Daktari Genge ambaye atatufundisha pia namna ya kutunza miili yetu. Tunaomba pia umtumie kama upendavyo, nasi watumishi wako tusaidie kuelewa kile ambacho utampatia kutupatia ili tujue namna ya kutunza miili yetu. Lakini pia tunakushukuru kwa sababu ya namna pekee jinsi ambavyo umemtumia mchungaji Mlozi kwa ajili ya kutufundisha juu ya kitabu tunachoweza kukiamini, kitabu pekee ambacho kina majibu sahihi kwa maswali yote, kitabu kinachomweleza Yesu ni nani kwetu. Endelea kumtumia mtumishi wako ili watu wote tulio katika uwanja huu na wale wanaosikia katika vituo mbalimbali, wanaosikia wakitembea, wapate kuelewa na kukiamini kitabu hiki ambacho kina majibu sahihi, wapate kuelewa kitabu kinachoeleza Yesu ni nani kwetu, na hatimaye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu watu wako watakaoelewa juu ya kitabu hiki wakakubaliane na yaliyomo na wakayatende, kwa sababu wataitwa rafiki wa Yesu kwa kuwa wanayatenda yale ambayo anawaamuru. Tusaidie Baba, mkutano unapoisha tufanye maamuzi sahihi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa wakati sahihi, ili tuishi maisha yanayokupendeza wewe. Tunaomba pia kwa ajili ya mibaraka ya kwaya ambazo zimekuja kuungana pamoja nasi. Wabariki sana kwaya ya Kirumba ambao wamekuja kuungana nasi. Lakini pia tunaomba wabariki kwaya zote ambazo zimekuwa zikija na ambazo zitaendelea kuja katika siku ya leo. Tunaomba pia wabariki wageni wetu ambao wanaendelea kuja katika mikutano hii. Bariki hata washiriki wote. Tusaidie tuwe wamoja tunapokutana katika kujifunza mahali hapa. Endelea kuwa nasi Bwana, ukiwategemeza kila mmoja anayegusa kiwanja hiki na hata wale wanaogusa vituo mbalimbali kama ambavyo tunatangaziwa na washereheshaji wetu. Asante Mungu kwa sababu umesikia. Tunaamini utatenda kwa sababu ahadi yako hutatupungukia, maana umesema atakuwa nasi hadi ukamilifu wa dahari. Kaa nasi Bwana, tunaamini kwa kuwa tunaomba kwa Kristo Yesu wewe Mwokozi wetu. Amen.
Lumala 2020. Lumala 2020.
Ondoka uangaze. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Basi tunapenda kuwashukuru waimbaji kutoka Kirumba. Punga mkono jamani, semeni amina. Jana tulikuwa na vijana wao, na ndio maana huwa ninaposoma habari ya uimbaji, hata wale waimbaji walikuwa akina Yeduthuni, Heman na wana wao. Kwa hiyo leo wapo wazazi wao. Semeni amina. Hey. Basi tunaendelea na masomo yetu ya Kaa na Familia. Leo tuna somo safi linalosema kwamba mambo muhimu kabla ya kuoa na kuolewa. Mambo muhimu kabla ya kuoa na kufanyaje? Na kuolewa. Maana kuolewa, kila mmoja siku hizi anapanga kwamba muda umefika sasa niolewe au nioe. Hakuna anayekurupuka. Zamani ndio walikuwa anakurupuka, unashtukia ametorosha, amebeba, na hana lolote, hana mipango, ametoroshwa. Kwa hiyo leo tunajifunza mambo muhimu kabla ya kuoa na kuolewa. Ni mambo gani ambayo ni muhimu? Jambo la kwanza kabisa, tambua ya kuwa una nafasi moja ya kuoa na kuolewa. Tambua ya kuwa una nafasi moja tu ya kuoa na kufanyaje? Na kuolewa. Yaani sawa sawa na kwenye mtihani. Ukifika mtihani wa darasa la saba, una nafasi moja ya kwenda seko au kurudi kuwa mwananzengo. Ukifika kule sekondari, kuna nafasi moja tu ya form 4 ili upande juu. Ukilegeza unabaki kusukuma matoroli. Nafasi. Hata kuoa na kuolewa kuna nafasi moja tu, ukiichezea unakuwa msimbe. Unaanza kuzalia nyumbani kama nyau, maana umechezea nafasi yako. Na ndio maana watu hawaelewi kwamba hiyo nafasi ni itumiaje. Wanaichezea nafikiri kwamba atarudi tena usichana au ukijana. Lakini nafasi moja tu ambayo hata Mungu alitamka katika Mwanzo 2:18. Uwe makini katika kuchagua, usikurupuke. Uwe makini. Watu wengi wanavunja ndoa zao, watu wanafarakana, wanatukanana, lakini jambo lenyewe ni uchaguzi. Uchaguzi. Ukikosea kuchagua ni hasara. Kwa hiyo tambua una nafasi moja. Wewe binti una nafasi moja. Wewe mvulana una nafasi moja tu. Usikurupuke wakati wa kuoa na kuolewa, maana una nafasi moja tu. Vinginevyo utakuwa na habari zingine kwamba nilioa nikavunja ndoa, niliolewa nikaachika. Nini sababu yake? Nini? Ulichezea nafasi. Ulichezea nafasi. Wengi hawazeeshani, anaolewa, wanashangilia siku ya kufunga ndoa, lakini baada ya miezi michache kila mmoja analia, ningejua nani alinidanganya. Wewe mwenyewe ulikosea kuchagua. Kwa hiyo wewe mwenyewe ulikosea kufanyaje? Kuchagua. Kwa hiyo tambua kwamba una nafasi moja tu. Kwa hiyo kila mmoja aliye kijana, aliye mvulana, aelewe kuna nafasi moja. Ukiichezea basi utatangatanga, utatoa habari, hakuna atakaye kusikiliza. Mwisho utaanza kuzaa watoto, kila mtoto na baba yake. Mwisho wewe kijana utakuwa huna msimamo, mambo yatakuharibikia kwa sababu hukuwa na msimamo. Jambo la pili, kuoa na kuolewa kunabadilisha uhusiano wako wa wazazi wako. Kuoa na kuolewa kunabadilisha uhusiano wako kwa wazazi wako. Unakubadilisha wewe, unakubadilisha. Kwa nini unakubadilisha? Ina maana kama ni wewe ni mvulana, kama wewe ni msichana, unapoolewa unaenda kukaa na wazazi wengine kando na hawa waliokulea na kukukuza. Kwa hiyo unabadilisha, unaenda kupata wazazi wengine ambao hujawazoea Lakini inabidi uwazoee. Na ndio maana wasichana wengi akiolewa anaenda na sheria ya mama yake. Na ndio maana akilegea tu mwanaume anaambiwa kwetu hii haipo. Maana ameenda na sheria ya wapi? Mama hii hapendi. Amesahau kwamba ameolewa, amebadilisha wazazi. Kwa hiyo akakaa nao, akawa na akapokea sheria nyingine. Sawa sawa na mtu aliyetoka shule ya msingi, alikuwa amezoea Kiswahili, kule kuna lugha, kuna somo moja la Kiswahili, mengine ni Kiingereza. Kwa hiyo usiingie ulivyozoea. Kwa hiyo hata kama umeolewa, umeoa, kwa hiyo elewa kwamba unabadilisha wazazi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Mwanzo 2 fungu la 24 mpaka 25 inasema hivi, kila mmoja atamwacha babaye na mamaye na wanaambatana na mke wake. Ina maana wanaachana na sheria za wazazi hizi, wanaachana na sheria za wazazi, wanaenda kuanzisha sheria zao na wao na watoto watakaopewa. Alafu jambo jingine tukasoma Zaburi ya 45 fungu la 10 mpaka 11 inasema mwanamke asiende mara kwa mara kwao. Wanawake ndio hapo wanaachagwa kwa sababu mara kwa mara, kama ni wa Musoma siku 4 miezi 2 naenda kumuona mama alivimba jipu. Oh, naenda kumuona babu aliumwa na nge. Unamwacha mume wako. Kwa hiyo watu wa mjini najua mnasema kwamba tunabanana hapa hapa, hakuna kuachana na nini nafasi. Kwa hiyo wewe binti, elewa, kuona kuolewa, wewe kijana, kuona kuolewa kuna kufanya ubadilishe mahusiano ya wazazi. Ulikuwa umezoea kuwa na mama, ulikuwa umezoea kuwa na baba, sasa unaenda kuwa na baba mwingine, baba mwingine ambaye utamweleza shida kama mzazi wako. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, unapoamua kuoa na kuolewa, unaunganisha familia nyingine, unaunganisha familia nyingine. Kwa hiyo unapooa na kuolewa, kwa hiyo unaunganisha tena. Ulikuwa na baba na mama, sasa unakuwa na mama mkwe, unakuwa na baba mkwe, na mke wako anakuwa na baba mkwe, na yeye anakuwa na mama mkwe. Kwa hiyo inatakiwa kila mmoja akabadilishe msimamo. Niliona mama mmoja aliyeolewa, sasa akawa bado na tabia ya nyumbani kwao. Alipoolewa, kila anapokuja mama yake anamtunza kikamilifu. Kama ni samaki, kama ni kuku, kama ni mbuzi anakula. Anapotaka kuondoka mama ananunuliwa ka kitenge, ka kiatu kadogo na kamkoba. Akija baba yake, mama yake na mume wake, hakuna kujali, ni mtu wa dagaa, mtu wa Chinese, mtu wa maharage. Alafu anaumwa kila siku kichomi, mara kichwa kinauma, mara mgongo umegoma, hataki kumpikia mama mkwe, yani mama yake na nani na mume wake. Sasa mwisho jamaa akagundua yule mama akamwekea bili kwenye hoteli. Asubuhi tu mama anaoga, anateremka pale, anaenda kula, kama ni supu kama ni nini, anakula, anarudi. Baadaye akarudi. Sasa kwa kuwa mama yake alitunzwa, wakina mama anapotunzwa na mtoto wake wa kike hachelewi kurudi tena. Akaona ngoja baada ya miezi mitatu, akaona ngoja niyafuate haya masapta sapta tena mahanjumati nikaponyeze huko, maana huwa nakula vizuri narudi hata na mwili umeshamaliza vichomi. Unajua vichomi saa zingine vinaletwa na ulaji mbaya, shida. Sasa anapokula vizuri na anamalizia na matunda, afya inakuwa safi. Akatua tena hodi hodi, wao jamaa akafunga matumizi, hakutoa tena. Mama amehangaika na vipi kwamba kama zamani hakuna. Yeye na dagaa, yeye na maharage. Yeye na dagaa, yeye na maharage. Jamaa wala hana habari, asubuhi tu shikamo mama. Haya, kwema mama, mara salama, salama mama, baba mkwe. Haya, jamaa anaenda kazini. Saa 2 anarudi hapa. Vipi ukaina dagaa? Mama akakoma nayo. Mwisho akasema hivi, mama mkwe wa mtu, sasa nimeona mna hali ngumu, naona kazi imegoma, Jamaa akasema hela zipo nazo mama, isipokuwa tabia ya mwanao ni mbovu na ni ngumu. Ni mbovu na ni ngumu. Ulipotoka hapa alikuja mama. Mama hakutunzwa kama tulivyokutunza wewe. Hamna kupikiwa, hakuna nini. Nilikuwa nimebakiza tu kupiga marufuku. Usiwe unakuja kuja hapa, unatuharibia ndoa yetu. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata wamama ukimfungulia kibanda binti, kibanda au duka, akija mama yake lazima atatoka na vitu vya kutoka wapi? Dukani. Unaweza ukakutana naye anatoka dukani, ukimchanganyikiwa umwambie mama mkwe mikono juu, sabuni zinaanguka na sabuni na sukari. Unaona? Kwa hiyo huyo mama hajaelewa ya kwamba unapoamua kuolewa na kuolewa au kuoa, unaunganisha familia nyingine. Kwa hiyo uitunze. Kama ni mama yake na mke wako umtunze, kama ni mama yake na mme wako umtunze, maana wote ni wazazi. Jamaa mmoja walioana wametoka katika familia zilizo masikini, wote ni waajiriwa, watumishi. Walipokaa miezi michache, mzee akamwambia mme wake, ungependa mke wangu tuwatendee nini wazazi? Maana mimi nilisoma kwa hali ngumu, maana wazazi wangu walikuwa masikini. Na mama naye akasema na mimi nimesoma kwa hali ngumu. Kwa hiyo mimi naona tuwajengee nyumba. Haya, tutaanzia kwenu, tutajenga nyumba mbili, moja ya wazazi, moja ya kwetu ya kufikia, na kwetu hivyo hivyo. Je, walikuwa na mipango mizuri mibaya? Kwa hiyo unaunganisha ukoo ule. Jambo la nne, kuona kuolewa kunaweza kukukwamisha hata imani. Kuna kukwamisha hata imani. Hey, kuna kukwamisha hata imani yako. Unaamua kwamba ulikuwa umechelewa kuolewa. Unaona yoyote tu atakayekuja, aje mlevi twende, aje namna gani twende. Kwa hiyo inakukwamisha imani. Kwa hiyo unatakiwa usimamie imani, uendelee kumwamini Yesu. Bwana asifiwe. Maana hata huyu mfalme Sulemani alipoamua kukusanya wanawake walimkwamisha imani. Ukisoma Wafalme ya Kwanza 11 fungu la 4, walimkwamisha, wakamgeuza akili, akaanza kuabudu miungu ya Wasidoni kwa sababu ya wake zake aliyowaoa. Jambo la tano, uamuzi wa kuona kuolewa utakufanya uwajibike zaidi kubeba majukumu bila kutegemea wengine. Majukumu. Maana unapokuwa nyumbani mara unaachwa tu umelala, lakini ukiolewa unaenda kuwajibika, unaenda kutumika. Kama ulikuwa hulimi, kama ulikuwa hufanyi kazi, sasa ndio mwanzo wa kazi. Maana mkioana sawa, kuna cheti cha ndoa ambacho watu wanapewa kabla ya kazi au kabla ya ushindi wa masomo. Maana unapewa cheti ila hujafaulu. Unaona, sisi ndio ingekuwa kawaida. Sasa hivi ndio kwa kuwa tumezeeka ndio tungepewa cheti cha nini? Maana tumefaulu. Bwana asifiwe. Tumefaulu, lakini anapewa binti hajajaribu mambo ya ndoa, anapewa kijana. Kwa hiyo wanabaki kuwa na cheti lakini hawajafaulu. Kwa hiyo ndio maana nasema unapoolewa au kuoa unaenda kuwajibika kuliko kawaida, kuliko ulivyokuwa na wazazi wako. Ulikuwa unakula tu, hujui mboga imetoka wapi, unga umetoka wapi. Sasa unaenda kulianzisha. Kwa hiyo ni kuwajibika kikweli kweli ili muendeleze nyumba yenu. Punga mkono kama unanielewa. Bwana asifiwe sana. Alafu hata kama wewe ni mkaidi, acha ukaidi ukaanze maisha mazuri. Haya ndiyo mambo ya kutambua kabla ya kuoa na kuolewa, mambo muhimu. Jambo la sita, kuoa na kuolewa inaweza ikakufanya ubadilishe makazi. Wewe ni wa Mwanza hapa, unachumbiwa na mtu wa Magu, unachumbiwa na mtu wa Lamadi. Kwa hiyo inakubali, usije ukang'ang'ana tu kwamba mimi siwezi kutoka Mwanza. Ambayo hayatoki ni majumba na mabarabara. Bwana asifiwe. Ambaye hata mimi nilikulia humu, ujana wangu wote ulikuwa humu.
Lakini muda ulipofika tukahamia huko sehemu, tunakula tu kama wengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tukafikiri maisha ni hapa hapa. Ina maana unapoolewa unaweza ukachumbiwa na mtu wa Tunduma mbali kabisa, unaweza ukachumbiwa na mtu wa Mbeya Mbarali kule, lakini elewa wewe, jambo muhimu, umepata mme au umepata mke. Habari ya makazi mtaangalia tukakae wapi. Bwana asifiwe. Unabadilisha makazi, ina maana inakufanya ubadilishe makazi, usije ukang'ang'ana. Kuna watu wameachwa hivyo hivyo, anasema mimi sitoki hapa, mimi sitoki hapa, mimi sitoki. Jamaa naamua kukuacha, au mwanamume naamua mimi sitoki kwa wazazi. Na Biblia inasema wakaambatana. Sawa, wazazi, itafikia muda mtawasaidia. Maana wamezeeka, wamekuwa, watahitaji msaada wenu, lakini sio kukaa pale, maana mnakwenda kuanzisha sheria zenu, sheria zenu. Mara kwa mara wazazi huwa wanaingilia sana ndoa za watoto, wanaleta sheria, ungefanya hivi, ungefanya hivi, ni kuwaharibia. Waache wao wenyewe wakaone huko, maana si wamekubaliana, maana si wamependana. Watajua wakilala njaa siku mbili tatu, watajua kazi. Maana kama walikuwa hawajibiki, waanze kupiga kazi. Usije ukaona iji ya debe, utawazoeza, iji ya debe utawazoeza, iji ya debe. Binti mmoja aliolewa akawa mvivu wa kazi, kila mara anafuata mahindi kwao, wakiivisha maviazi anafuata kwao. Kumbe kuna watu wanaolima pale. Siku moja yule binti alikuwa na mtoto wake na basikeli yake. Muda umefika sasa aende nyumbani. Akamwambia wifi yake ambaye anamtunza mama yake, hebu nifungie viazi, pakia kwenye mfuko, funga sasa viazi, mwanangu analia, funga kwenye basikeli niwahi nyumbani. Yule wifi wake akaamua kuweka magunzi kwenye mfuko. Fungia magunzi vizuri, fungia kabisa vizuri tena kama mzigo. Mama watu ametumbulia na mtoto analia, akabeba mara moja tu huyo basikeli huyo mpaka nyumbani. Kufika pale piga stendi basikeli, akatulia. Baadaye akatafuta kisu ili aanze kupaliwa viazi, atenge viazi au apike viazi. Kuja kubeba tu mzigo hivi mwepesi, kuja kuangalia kuna magunzi. Mama wa watu alikasirika, yaani ananifungia magunzi mimi na ni kwetu, kesho tutaonana, hawezi kunifungia magunzi mimi. Kesho yake asubuhi mno, mama, huyu mwinga wako mkamwana, kwa nini anifungia magunzi? Hebu mwite hapa tumkanye. Mama wa watu naye alipoitwa, kwa nini ulimfungia magunzi huyu? Ametuchosha. Hebu fikiria mama, mimi nimetafuta malando kwa gharama zangu, nilikuwa nayafuata mbali tena kichwani, alafu yeye aje anilaumu kwa nguvu zangu tena, sitaki hao anachukua kitu hapa. Je, alipata fundisho hakupata fundisho? Alipata fundisho hakupata? Wewe vipi wewe unayetegemea kwenu? Taenda kwa mama nikaleta safuria. Pigeni kazi mtabarikiwa. Bwana asifiwe. Usitegemee tegemee kule, ukishaolewa basi umeshachomoka habari ya sheria za kule. Jambo la saba, unapoamua kuoa na kuolewa, elewa kuwa ndoa hiyo inaweza kubadilisha utumishi au kazi, ikakubadilisha. Ikakubadilisha utumishi, ukabadilisha. Maana umeolewa, umeoa, unaweza ukabadilisha wewe mwenyewe kulingana na mume mwenzako, mume wako au mke wako, mtakavyojadili ndio hivyo, maana mtakuwa watu wa madaraka, watu wawili. Haya ndio mambo ya kukumbuka kabla ya kuoa na kuolewa. Na ndio maana wengi walikuwa Mwanza wakahamia Dar es Salaam. Wengi walikuwa Kigoma wakahamia Musoma. Wengi walikuwa Musoma wako Kigoma, wako Mbeya, kwa sababu walipatana wakaenda kuanzisha makao. Jambo la nane, unapoamua kuolewa na kuoa, uamuzi wa kuoa na kuolewa, tambua kuwa ndoa hiyo inaweza kukuletea marafiki au maadui. Marafiki au maadui. Sawa, umeoa, kuna watu watakuchukia, Umeolewa, kuna watu watakulaumu, mwanamke gani huyu, mchoyo, mchafu, ana tabia mbaya, kwa kuwa umeolewa pale. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba kwa kuwa umeolewa sasa watu wote watakupenda. Hamna. Wapo marafiki sawa, lakini na maadui utawaona, na ukitubaa wanakutoa pale, wanachongea kwamba umeleta mwanamke gani huyu, yaani umeoa mbali hivyo wa hivi tu. Mwingine anasema mwanaume gani huyu, Ungeolewa na fulani na fulani. Usipoangalia unavunja mji kwa sababu ya maadui na marafiki wale wanaokuchanganya akili. Kwa hiyo elewa, unapoamua kuona kuolewa, elewa kwamba kuna kuanza kupata marafiki na maadui. Wote walio na familia zao au walioolewa na kuoa, wana marafiki na maadui. Wengine hawapendi mke wako, wengine hawapendi mume wako. Sasa ni jukumu lako wewe uliyemchagua kwamba mtafikishana wapi. Maana anaweza akakwambia kama mwanamke kaa hivi tu, kaa hivi tu, ina maana ulikosa mwingine, ulikosa mwingine. Haka kembamba kama Elizabeth. Mwanaume gani hajui kutafuta hela? Mwanaume gani? Na vijana wengi wanapenda kula vizuri, ila kazi hawataki. Kaa tu kwenye vijiwe wakishangilia tu matimu, wakicheza mabao. Sasa anaweza akaambia mwanaume gani mzembe hivi? Sasa tuko kwenye kipindi cha ushindani wa maendeleo, na ndio maana ukitembea sehemu nyingi, majumba mengi makubwa makubwa ni ya vijana wadogo. Nilikuwa natembelea hapa juu juu hapa, kuta kijana na mke wake wana mtoto mmoja, lakini wameshusha jumba kubwa, alafu wana dimbwi la samaki. Kwa hiyo wanakula vizuri. Sasa wewe ambaye hutaki kufanya kazi, mke wako atachekwa. Wewe mwanamke unayelala mpaka saa ngapi? Saa 4. Haujaamka hata kumtengenezea uji mume wako. Mwisho watasema wa nini huyu? Na wanawake wavivu huwa wanaamkaga hata limuswaki halina dawa. Akiamka hapo amechanganyikiwa. Maana alikuwa anajigeuza tu anapiga miziki dubu, yuko humu. Mzembe. Kiamka anaanza kutafuta, sina mkaa. Nini? Wanawake wale wachapakazi asubuhi na mapema wanaamka kutunza waume zao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe binti, wewe kijana wa kiume, unapoamua kuoa na kuolewa, elewa ya kwamba tayari utapata maadui, tayari utapata marafiki, sio kwamba watakupenda. Na ndio maana wengi wameacha miji, wengi wamevurugiwa miji zao kwa kuwasikiliza wale marafiki, kwa kuwasikiliza wale maadui. Yawezekana hataki huyu mwanamke ale hii hela, yawezekana hamtaki huyu mwanaume, na wewe unakubali, kwa kweli niachane naye nitaolewa. Binti mmoja alikuwa amedanganywa kwamba wewe tulia tu, utaolewa na mtu mwenye hela. Siku moja akasema niombe na mimi niolewe na tajiri. Kumwangalia sura yake ni zeza, tafadhali nipigie. Sasa nani akuoe? Mwisho ikabidi nimshauri, bwana wewe akija mtu wa Mungu kubali uolewe, acha, maana tajiri anaoa kwa tajiri. Semeni amina. Bwana asifiwe. Punga mkono kama unanisikiliza. Tunapoenda kumalizia katika Mithali 26 fungu la 17 utayakuta hayo, na Mithali 27 fungu la 5 na la 6. Jambo jingine napenda kuuliza kwa, je, uko tayari kuoa na kuolewa au umelazimishwa? Unajua mara kwa mara mabinti huwa wanaumia sana. Unapopata wachumba, watakuja wachumba kama wanne. Wakija wachumba kama wanne, kumbe unayempenda ni mungapi? Lakini anaweza akapeleka hela kwa wazazi. Yule ambaye humpendi akaleta hela nyingi. Akaleta hela nyingi. Ndio maana wanaume wengi wana shida. Maana ulioa kwa kampeni, kumbe hakufanyaje? Hakukupenda. Na ndio maana zamani mke wa Isaka aliulizwa kwamba umemkubali huyu mwanaume, naye akasema tena mnanichelewesha kwenda. Kwa hiyo kubali, kubali wewe mwenyewe.
Hata kama mkateseke, hautaumia sana, hautahangaika sana, kwa sababu uliridhika, ulikubali, ulimpenda. Bwana asifiwe. Punga mkono rafiki yangu. Lumala 2020. Ondoka uangaze. Mbarikiwe.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kipindi ni Matendo ya Kanisa kinachoruka moja kwa moja kupitia channel ya Star Religion.
Naam, natumaini mpenzi mtazamaji na msikilizaji unaendelea kubarikiwa na lililotoka lilikuwa somo la kaya na familia. Naam, natumaini kijana umebarikiwa na umejifunza na umejua sababu za kuoa na kuolewa, na natumaini hata mimi pia nimejifunza na dada Kabula.
Nimejifunza pia.
Ndio.
Naendelea kukukumbusha kwamba tunapatikana katika YouTube channel zetu tukiwa na Lumala SDA Church Mwanza, Matendo ya Kanisa, lakini pia Kirumba SDA Church. Sambamba na hilo, tuna nambari za simu za kutuma ujumbe mfupi wa maandishi au SMS. Nambari ni 0625 555 351 na WhatsApp nambari ni 0789 605465. Kwa ambao wako nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, unaweza kuanza na alama ya kujumlisha then 255 na ukaendelea na namba zinazofuata, ukatuma ujumbe wako na sehemu ulipo au hata kuuliza swali kupitia nambari hizo.
Naam, natumaini mlio kwenye vituo mnaendelea kutufuatilia, na wanaotufuatilia kule Kisii Kenya, Biharamulo, Nyasaka PPF, Kayenze, Mara, kule Mbeya, Kinondoni, Kurasini, na bila kusahau huyu mama Bariki yupo jirani hapa, hebu tumpungie mkono kidogo. Naam, anaendelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa.
Lakini pia kuna vituo mbalimbali kule Lulembela, Lake Tanganyika School, Ushirombo, Ushetu, Igombe, Somanda kwa Broda na Mseki kwa Brother Obedi. Tunaendelea kuwakaribisha sana, endeleeni kutufuatilia.
Naam, lakini muda huu tuikaribishe kwaya ya Waadventista wa Sabato Kirumba watakaokuja na wimbo unaosema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye mchungaji wangu. Sambamba na hilo, mpo nasi waongozaji wenu wa vipindi siku ya leo ni mimi Kabula Benjamin nikiwa na mwenzangu anaitwa Karibuni sana na mzidi kubarikiwa.
Bwire George. Amina.
Kutukumbusha ni kipindi gani kinafuata baada ya hapa.
Naam, kipindi kinachofuata ni kipindi cha huduma kuu, na si mwingine atakayekuja mbele yetu hapa ni mchungaji wetu Beatus Grayson Mlozi. Na nikukumbushe tu somo la jana lilikuwa linasema kwamba kurudi au kuja kwa Yesu mara ya pili. Unaweza ukatukumbusha somo la jana lilikuwa linasema nini?
Kwa siku ya jana tulijifunza somo makini sana ambalo lilikuwa linasema kurudi au kuja kwa Yesu mara ya pili. Siku ya leo mchungaji Beatus Mlozi anakuja na somo lingine makini zaidi. Somo linakwenda kwa jina la hukumu. Kwa wakati huu napenda kuikaribisha kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala waungane pamoja na watu wote wanaosikia sauti hii waliopo hapa kituo mahalia, lakini pia vituo mbalimbali kule Ushetu, Ushirombo. Unaposikia sauti hii Nyasaka PPF, ungana pamoja nasi katika kuimba wimbo wa mkutano. Na kwaya itakapofika hapa, nitawaomba waumini wote waliofika katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala waweze kusimama kwa ajili ya kuimba wimbo wa mkutano.
Naam, lakini nikukumbushe tuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia YouTube channel zetu ambazo ya kwanza ni Lumala SDA Church Mwanza, bila kusahau Kirumba SDA na pia Matendo ya Kanisa. Pia wewe uliye na simu yako unaweza kufungua App Store au Play Store kwa ajili ya kupakua application yako ya YouTube, na ukishapakua application hiyo utaingia hapo na kusearch na kuendelea kutazama mahubiri haya.
Ndiyo, sambamba na hilo pia tuna t-shirt nzuri ambazo zina ujumbe mkuu wa mahubiri haya, ondoka na uangaze. Kama utapenda t-shirt, unaweza kuonana na Mama na Msifu Mzava au Bwana Zablon Pius kwa ajili ya kupata t-shirt hiyo. Basi kwa maneno haya na wasii wote tuweze kusimama na kuungana pamoja kuimba wimbo wa mkutano unaokwenda kutuandaa kwa somo la siku la leo linalosema hukumu. Karibuni sana na Bwana awabariki.
Wasione nuru kamwe. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Utukufu Bwana Mungu umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, neno la Mungu taa na mwangaza. Angazie gizani, waje kwake Yesu Kristo. Angazie gizani, waje kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu nuru na jua la haki utuangazia, nasi twaakisi nuru toka kwake tuwaangazie watu watoke gizani. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Utukufu Bwana Mungu umekuzukia wewe.
Kristo, Kristo, angazie gizani, waje kwake Yesu Kristo, Kristo.
Lumala 2020. Basi tulikuwa tunajifunza namna ya kusalimiana. Umekwisha kuona jirani yako akifanya, sasa tusalimiane. Lumala 2020. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kumshukuru Mungu sana. Leo mikutano yetu imepambwa kwa namna ya ajabu sana. Asanteni sana KAC, Kirumba Adventist Choir. Mmefanya vizuri sana kuja. Miso Pasco, asanteni sana. Nimegundua mchungaji wangu yupo hapa, David Masika. Ameketi wapi? Ni mchungaji wangu kabisa. Ameketi wapi? Mjue na mimi na ushirika na mchungaji wangu naye hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana Mzee Masika kwa mipango mizuri na namna ulivyofuatilia mchana wa leo kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri Lumala 2020. Asante, Bwana akubariki sana. Timu za media zimejipanga vizuri. Majogoro ameanza kunenepa kidogo, ananitia moyo. Haleluya. Maana kamwili kake huwa hakana shukurani. Sio kanaitwa namba moja, hata kapaliliwe kanabakia kuwa alizeti. Asanteni sana rafiki zangu wa Star TV, kingamuzi makini cha Continental, lakini makini walio dhamini mikutano hii ni rafiki zetu wa Star Region. Asanteni sana kwa kazi nzuri na Bwana awabariki sana. Somo hili si somo jingine, lina kichwa kinachosema hukumu. Unajua ikishasemwa hukumu au kwa Kisukuma judgment, yaweza kuwa inatisha, lakini kwa upande wa Mungu kuna aina fulani ya wokovu ambayo tutaendelea nayo sehemu ya pili ya somo hili kesho, utaona ilivyokuwa muhimu. Lakini kabla hatujasonga mbele kuperuzi mafungu kadhaa ambayo yameandaliwa jioni ya leo, naomba nikukumbushe story moja ambayo rafiki yangu mmoja alinisimulia, ilinitia moyo sana kwa kama utangulizi wa somo la jioni ya leo. Alinisimulia kwamba kulikuwepo na mtoto wa darasa la tano. Watoto wa darasa la tano huwa ni watafiti sana, wako kwenye timu ya ugunduzi. Ametoka shule vizuri na mvua ilikuwa imenyesha, akafika kwenye daraja moja linapitisha maji, akasimama pale, na alipokuwa akiangalia hakujua ya kwamba alikuwa anapoteza kusimama vema. Kwa hiyo akapata kizunguzungu, akatumbukia majini na maji yakaanza kumkokota na kwenda. Huku juu alikuwa anatokea, tunamuita afisa mmoja mheshimiwa, ana suti nyeusi safi kabisa. Alipoona mtoto ametumbukia hakujali suti yake, akakimbia haraka naye akatumbukia, akaenda akamchukua yule mtoto na kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto akatamani kufahamu unaitwa nani, na natamani usiniache hapa tu, twende ukawasimulie wazazi wangu jambo kubwa ulilonifanya la kuniokoa. Na yule mtoto akafurahi sana, yule mheshimiwa kukubali kuongozana naye. Akafika kwa wazazi wake akawaambia mambo yote yaliyotokea, na wazazi wakamshukuru sana yule mheshimiwa. Ana suti makini, lakini hakujali, aliona vema kuokoa mtoto kuliko suti yake. Huyu mheshimiwa akaendelea na mambo yake, na huyu kijana akaendelea kukua, akamaliza shule, akaenda sekondari, akaenda chuo, akaendelea na maisha yake. Baadaye akachagua maisha. Hivi niko na watu, nimebakia peke yangu. Asante sana, hata nikikosa watu katika kituo hiki kikuu, asanteni sana vituo mbalimbali ambao mnatufuatilia katika somo la jioni ya leo. Twende taratibu katika somo hili la hukumu. Bwana awabariki sana.
Huyu afisa akaendelea naye na maisha yake. Inasemekana kwamba alikuwa mheshimiwa hakimu, baadaye akasoma akapata degree nyingine, baadaye akawa jaji mahali fulani. Huyu kijana naye anaendelea na maisha, ameamua kuwa mfanyakazi, baadaye biashara, baadaye akaona hailipi, sijui kwa namna gani, akaamua kujiunga na genge la wavamizi na wanaovamia nyumba kwa silaha na kupora mali za watu na kadhalika. Na baadaye akakamatwa, na alipokamatwa ushahidi ukaletwa, kumbe alikuja mbele ya huyu huyu mheshimiwa. Unamkumbuka alichomfanyia zamani? Niko na ninyi, nimewaacha. Huyu mheshimiwa ambaye zamani alimuokoa ndiye ambaye kijana huyu anakuja mbele yake. Mheshimiwa akasoma hukumu, akasoma hukumu, mwishowe akasema, kijana, kwa sababu ushahidi umeonyesha wazi ya kwamba umefanya mambo haya, umeua watu wengi, ushahidi umeonyesha, na sasa ninakuhukumu unyongwe mpaka ufe. Kijana akaruka akasema, nafikiri mzee mheshimiwa umenisahau. Umenisahau. Mheshimiwa, umenisahau. Akauliza, wewe ni upi? Akasema, mimi ni yule kijana, yule kijana ambaye zamani ulipita kule maeneo ya kwetu, nilikuwa nimetumbukia katika maji, ukaruka ukaja kuniokoa. Mheshimiwa, mimi ndiye naamini utaangalia namna ya kurekebisha hiyo hukumu. Mheshimiwa jaji akatoa maelezo yafuatayo ambayo ni muhimu sana kwa utangulizi wa somo la jioni ya leo. Akasema, kijana, miaka mingi iliyopita nilikuja kwako kama Mwokozi, lakini leo ninakuja kwako kama mhukumu, utanyongwa mpaka ufe. Mwisho wa kunukuu. Kijana akachukuliwa analia, anasema, mheshimiwa, umenisahau, mbona ulitumbukia na suti kuniokoa, leo unanihukumu. Bado inasemwa vile vile, miaka mingi iliyopita nilikuja kwako, nilikuja kijijini kwako, nilikuja katika maeneo yako unayoishi kama mkombozi na mwokozi. Leo ninakuja kama mhukumu. Ndugu na dada ambao mnanisikiliza jioni ya leo, miaka mingi iliyopita Yesu alikuja katika ulimwengu kama mwokozi, na mpaka leo anaendelea kuwa mwokozi. Anakuja mara ya pili kama tulivyosoma katika masomo yaliyotangulia. Sasa anakuja si kama mwokozi tena, sio kama mkombozi tena, anakuja kama mhukumu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana somo la jioni ya leo ni muhimu sana. Kijana huyu katika story hakutumia wakati wake vema kuhakikisha ya kwamba maisha yake yanathibitika kuwa bora miongoni mwa jamii, miongoni mwa watu anaoishi nao, lakini akaamua kwenda kinyume na sauti ya Roho Mtakatifu. Na kwa namna hiyo yeye kuhukumiwa, kunyongwa hadi kufa ilikuwa halali, japokuwa anamkumbuka yule yule aliyekuja msalabani akapigwa misumari kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Leo tena bado anatoa wito, maana bado hata leo ana cheo cha ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama unanielewa. Yesu leo bado ana cheo cha ukombozi, hajaja kama mhukumu kama vile ambavyo tutajifunza somo la leo. Kwa hivyo uwe makini tunapojifunza masomo haya, yatutayarishe kwa ajili ya mwisho unaokuja. Hebu tuende katika maandiko matakatifu sasa, ili tuende kulidadafua somo letu la jioni ya leo kwa dakika hizi chache zilizosalia, ambazo naamini zitakuwa mbaraka kwako na kwangu pia. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 6 na ya 7, ili uweze kuona msimamo wa mbingu. Sehemu ya kwanza ya hukumu. Kesho itakuja sehemu ya pili ya somo hili la hukumu, lakini katika nyongeza ya neno moja litaongezeka pale mbeleni. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya ya 6 na ya 7. Maandiko matakatifu yanasema, kisha Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, ndio mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Neno hili malaika akiruka katikati ya mbingu laweza kuwa katika maneno ya kiunabii kama vile Yohana wa Ufunuo anavyoweza kueleza. Lakini leo nataka nikuambie, injili ya milele inahubiriwa hewani, inaruka kama malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mawimbi yanayotoka hapa katika Lumala 2020 yanakwenda mpaka Mtwara, yanakwenda mpaka Nachingwea, yanakwenda mpaka, nimeambiwa Kisii wanatusikiliza, nimeambiwa Uingereza wanatusikiliza, wale wanaosikia Kiswahili. Mahali pengi wanasikia. Huku ndiko kuruka kwa malaika mwenye injili ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiyahubiri kila mataifa, lugha na jamaa, akitangaza nini? Saa ya hukumu imefika, tengenezeni maisha, tutengeneze maisha, maana saa ya hukumu imefika. Sio kama maisha yataendelea hivi hivi, hukumu iko mlangoni. Injili ya milele. Maana Mungu hata hukumu ulimwengu huu mpaka ameweka maonyo ya kutosha. Ndiyo maana nabii wa Ufunuo anasema, nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu na injili ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 22 aya 12 kuna kitu tunapenda kuambiwa. Anasema, tazama naja upesi, ndio, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Siku chache zilizopita katika mafundisho mbalimbali yaliyopita yameeleza msimamo wa mbingu na namna mbingu zinavyokutazamia mtu wa Mungu. Na hapa ndipo kwenye kipimo. Kipimo ni ukweli uliokwisha kuusikia na maazimio ya hatua za maisha ulizoazimia. Mbingu zitajua huyu ana bidii kuelekea ukamilifu, na zenyewe zitamalizia sehemu iliyosalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukawa mshindi wa kila dhambi leo bila msaada wa mbingu. Tambua Bwana anakuja. Anakuja kuja kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Huu unaitwa ujira, sawa sawa na kazi zako. Hapa imesemwa, haijasemwa kwamba kuna njia nyingine. Hapana, kumbukumbu zako zilizoandikwa ndizo zinazoletwa hukumuni kwa maisha yako, hatua kwa hatua, kwamba ni maisha yanayoonekana au yasiyoonekana, Bwana ataleta hukumuni. Mathayo 12 mstari wa 36 anasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kumbe hata maneno yetu, hii mizaha ambayo tumeendelea kuwa nayo haitakiwi kwa wacha Mungu wanaojiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Maana kila neno ambalo mwanadamu analisema litaletwa hukumuni na kupimwa, lina hila au lina mambo ya kawaida. Kila neno litapimwa. Uwe mwangalifu, zungumza machache, sikiliza zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila neno utakalolisema litaletwa katika vipimo vya mbingu bila kuwa na wasiwasi wowote, maana memory card ya Mungu kwa kila mwanadamu haijai. Watu wa kompyuta wamechukua namna mwanadamu alivyoumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Hakuna memory card ya mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kuna siku inajaa, kompyuta inajaa, nini kinajaa, unapakua huku na kule kinajaa. Lakini mwanadamu tangia amezaliwa hata aishi miaka 120 ataendelea kuingiza vitu vipya bila kukoma. Iweje Mungu kushindwa kurekodi kila neno ambalo mwanadamu analisema ili liletwe katika saa ya hukumu lipate vipimo? Matendo ya Mitume sura ya 24 aya 25.
Hapa napo kuna kitu cha kujifunza. Na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki moja, kwa kuwa na kuwa na kiasi mbili, na hukumu itakayokuja, Felix akafanya hofu, akajibu, sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita tena. Hii story inanifurahisha sana. Felix mfalme alikuwa na nafasi ya kupona na kuokolewa kwa kumsikiliza Mtume Paulo, maana Mtume Paulo alikuwa anaeleza masuala ya haki, anaeleza masuala ya hukumu. Felix akapata hofu. Unajua sawasawa, mtu anakuja kueleza mambo ya dhambi yako, mara nyingi huwa tunapata hofu, lakini hoja si kuikwepa ile hofu, hoja ni kuchukua hatua, kutubu na kuungama. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli sura ya 7, na kuacha muda si mrefu. Danieli sura ya 7 aya ya 9 na ya 10 anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa na miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Aya ya 10. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunuliwa. Ndugu zangu, mambo haya mbona yamejirudia rudia sana katika maandiko matakatifu. Ngojea, sisi watu wa theolojia, sisi watu wa Biblia, sisi tunaojifunza, tukiona Mungu anarudia rudia jambo, anarudia rudia jambo, tunapata alertment, tunapata mshtuko, tunapata kielezi ya kwamba hapa panapaswa kuchukua hatua na si vinginevyo. Bwana mwenyewe anajieleza, mwandishi anatoa maelezo ya kumweleza Mungu kwenye kiti chake cha hukumu, na kwamba hukumu ipo, na kwamba watu wote watakuja mbele zake kama tulivyoona siku za nyuma, na kwamba Bwana akikuita fulani unasimama, vitabu vinafunuliwa. Nimeona kuna kitabu cha uzima, hicho kina majina, unapitiwa mle ndani, jina lako halipo, unahukumiwa. Lakini kuna kitabu kinaitwa kitabu cha kumbukumbu. Kitabu hiki kina orodha ya matendo ya watakatifu, yale mambo mema walioyatenda kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Walikwenda kumwona mgonjwa hospitali kwa msaada wa Roho Mtakatifu, msukumo kutokea ndani. Walifanya haya yote yameandikwa katika kitabu. Hayaandikwi kila jambo jema ambalo mtu anafanya, maana si kila jambo jema linalofanywa na mtu hajafanya dhambi. La, kuna mambo mema ambayo watu wanayafanya lakini bado wanafanya dhambi. Nilitoa mfano mahali fulani, nikamwambia hivi, unakwenda kumuona mgonjwa hospitali, njiani mnasemezana, jamani, ni vizuri twende tukamuone. Akitoka je, kama hatujamuona atatuonaje? Mnaongozana, mnakwenda, akitoka atatuonaje? Kwa hivyo mnatengeneza uungwana, mnatengeneza Ukristo, si msukumo wa yule Roho Mtakatifu. Nataka nikuambie tendo hilo litabakia kuwa jema, sawa, lakini ngojea nikuambie, umefanya hivyo kwa hila, akuone ya kwamba hata wewe ni Mkristo, badala ya kuwa Mkristo kwanza halafu atakuona baadaye. Pole, nimekugombeza. Lakini nataka nikutangazie wazi ya kwamba vitabu vitafunuliwa, halafu matendo ya watakatifu yatasomwa moja baada ya jingine. Mbingu hazina haraka kwa hili, maana haki yote lazima itendeke. Kama watakatifu walikaa miaka 1000 kufuatilia uthibitifu wa hukumu ya Mungu kwa wale ambao hawakuonekana mbinguni, hawakuonekana katika ule mji fulani, uko wapi, ili wachukua miaka 1000. Ni mchezo. Mbingu hazina haraka kwenye swala la kutafuta haki ya mtu kwenye hukumu ili ijulikane kwamba anaingia katika uzima wa milele au la. Najua Mambo haya yamefunuliwa hivi, eti vitabu vitafunuliwa, kutakuwa na hukumu. Inazungumzwa kwa lugha ya Biblia ili sisi tuweze kuelewa. Mbingu yawezekana zina jambo jingine tofauti na kile ambacho sisi tunakifikiria katika utendaji wake. Ili tuelewe, vitabu vitakuwa vitafunuliwa. Sikiliza Mhubiri, hili fungu lisingeacha kusoma kwa somo la hukumu, na ninyi mnajua Mhubiri sura 12 aya 13 mpaka 14. Sikiliza mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndivyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kuna watu ambao leo wameamua kuto kufanya matengenezo, kuto kutengeneza tabia zao kama neno la Mungu, kitabu nachoweza kukiamini kinavyoelekeza. Badala yake wamekuwa wataalamu sana wa kuficha dhambi. Hiyo dhambi inafichwa, inafichwa. Ngoja nikwambie, maandiko yanafafanua wazi, hakuna dhambi itakayotendwa na mwanadamu mbingu zisione. Na Biblia imesema hapa wazi ya kwamba kila kazi italetwa hukumuni pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Imesemwa kila kazi, imesemwa kila neno, imesemwa kila tendo. Usijipe moyo ya kwamba jambo fulani halijaonekana, mbona kanisani hawana habari. Swala la kanisa kutokuwa na habari ni moja, lakini mbili, kitabu ninachoweza kukiamini kinasema kamera ya Mungu inashika kila mahali. Hata kama jambo unaloliita la siri sana litakuwa wazi mbele za Mungu na litaletwa kwa ajili ya hukumu. Hilo ni jambo ambalo natamani uweze kulielewa. Wakorinto wa pili sura ya 5 aya ya 10 anasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za kiti cha enzi cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Nimelipenda neno hapa lililotumika katika fungu hili, kudhihirishwa, kuthibitishwa, kuaminishwa ya kwamba jambo hili limetendwa hivi au la. Anasema jambo hilo ndilo litakalotendwa kwenye hukumu ya Mungu. Ndipo waovu wote watakiri na kusema, Bwana, hukumu zako ni za kweli na za haki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayeonewa. Ndiyo, kuna hukumu za duniani zinazopindishwa pindishwa na rushwa na vitu kama hivi za duniani, acheni za duniani. Lakini hukumu hii ambayo Bwana anaisema katika maandiko matakatifu ni hukumu itakayosimama kuwa ya haki. Hata mhukumiwa anasema, Bwana, hapo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Inanitia moyo kiasi gani. Warumi 14 aya 12 hajatuacha. Anasema, basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Yamekuwa hayo. Kila mtu atatoa nini? Habari zake. Nikaanza kutafuta, hivi ndaanza kutoaje zile habari? Maskini wa Mungu. Zile habari. Unajua, kwa fafanuzi rahisi, kuna chombo fulani kwenye ndege kinaitwa black box. Wataalamu wa mambo ya vyombo vya anga wamefunga chombo hiki, hata ndege hiyo ikipata ajali, chombo hiki kinaenda kutafutwa, kinaenda kupatikana na kitatoa habari zote na kilichosababisha ajali ikatokea, ili wataalamu waweke marekebisho ya ndege itakayofuata kwa matengenezo au muundo, kwa kuzingatia kilichotokea kwa toleo la ndege iliyopita. Sasa kibaya zaidi, upo au haupo? Kibaya zaidi ni Kile chombo kimefungwa kwenye hiyo ndege, ndege yenyewe haina habari ya kwamba chombo hicho kimefungwa. Habari za asubuhi. Sio kama unanipata vizuri. Chombo hicho kimefungwa kwenye ndege, kinakusanya habari zote ya kwamba ndege imejitayarisha kutoa hizo habari au la. Chenyewe kinakusanya. Ndege inapita katika mawimbi mazito ya wanaita turbulence huko kwenye hewa kuna mawimbi wakati mwingine mazito na kadhalika, kuna uvutano wakati mwingine ndege inasumbuka. Chombo kile kinaandika namna ambavyo chombo kimepata shida hewani na kadhalika, na kwamba kama kuna toleo jingine la Airbus itakayofuata kutoka kwa hii, tunapendekeza iwe katika muundo huu ili ikiwezekana iwe tayari kupambana na mawimbi ya sampuli hiyo. Black box iliyopo kwenye ndege, Mungu amefunga chombo hicho hicho kwa kila mwanadamu. Uzuri wa chombo hicho kwa mwanadamu, kinawasiliana, kikipokea ukweli wa neno la Mungu leo, alafu kesho ukarudi tena kwa jambo lile lile, chombo hicho moyoni kinakuonya, je, hujapata habari ya jambo hili, ya kwamba jambo hili si jema kufanywa na kutendwa na Mkristo kwa mujibu wa mahubiri ya jana? Chombo hicho kipo. Yaani leo hata ulete sahani ya kitimoto au ulete sahani ya nyama ya nguruwe, bado sentensi iliyotoka katika Lumala 2020 kutoka katika kitabu ninachoweza kukiamini ilikataa, lazima utashituka tu kuliko zamani kabla hujapata habari. Maana black box ipo kazini. Black box iko kazini kwa mafunuo yote ya neno la Mungu, na ile itatulia. Saa ya mwanadamu kutoa habari zake mwenyewe, Mungu ana switch to on kale ka black box ambako amekafunga kwako, kana siri zote. Ndio maana hapo ulipokaa, naomba nikutangazia kwamba mko watu wawili. Kuna mtu tunayemuona, lakini kuna mtu wa ndani. Yule mtu wa ndani anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama akishibishwa na neno, akishibishwa na mahusiano ya maombi, yeye anakuwa na nguvu, anamtawala mtu wa nje. Lakini ikiwa mtu wa nje atatumiwa muda mrefu na muhusika, kuveshwa, kulishwa, na mtu wa ndani akanyimwa muda wa kusoma neno la Mungu na kadhalika, ataendelea kuwa dwafu na hata kuwa na nguvu. Na kwa namna hiyo black box itashindwa kuwa na kukemea kwa nguvu, maana hata hivyo imekonda, haihudumiwi, haina lesson kwa wiki, kwa miezi mitatu, haisomi kesha la asubuhi, haisomi Biblia kwa mpango, inaendelea kudwafu, maana yenyewe inalishwa mambo ya kiroho. Hiyo black box hiyo, kwamba umeilisha au hujailisha, itakuja kusema siku ya hukumu ya kwamba na alimkumbusha hili na hili, lakini akakataa. Ngoja nikwambie, hakuna mwanadamu anayefanya dhambi bila kusikia onyo la Roho Mtakatifu, hakuna. Ndio maana hata wezi wanapopiga hatua kwenda kuiba, wanaomba moyoni, Mungu tusaidie turudi salama. Lakini si kwamba Mungu tusaidie turudi salama, amekumbushwa na Roho kwamba anachokifanya si sahihi. Black box iliyofungwa kwa mwanadamu ndiyo Bwana ambaye anaisema hapa, siku ya hukumu mwanadamu atakuja kutoa habari zake mwenyewe. Maana hicho chombo unacho na kina ukweli wote. Hata jana ulipofanya hivi na hivi kinajua, maana hata sehemu nyingine hata wewe mwenyewe unajua, hata wizi unaofanyika wewe unajua, hata nyumba ndogo unayokwenda na kurudi, yaani ile nafsi inakwambia wewe fanya tu hivi, lakini Bwana amekataa. Saa ya hukumu kitachukuliwa. Na alimuonya na alimtolea wito, akakubali. Mara nyingine amekuwa akikataa. Maana Bwana anasema, basi hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, akisimamia chombo maalum alichokiweka kwa mwanadamu.
Yeremia 2 aya 22 anasema, maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Uovu wa mwanadamu hausafishwi kwa magadi wala kwa aina za sabuni, unasafishwa kwa toba ya kweli utakayoifanya kwa Bwana, na ameahidi atatusamehe na kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuna njia mbadala ambayo Mungu ameitayarisha kwa ajili ya kumsamehe mwanadamu isipokuwa kuungama. Wewe tumia magadi. Anasema hapa magadi, ikisema magadi inaonyesha ya kwamba kuna namna fulani ya material ya kuondoa uchafu na kadhalika. Hata utumie hiyo haitakuwa na msaada. Malaki sura ya 3 aya 16 anasema, ndipo wale waliomcha Bwana watasemezana wao kwa wao, naye Bwana atawasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Wale wanaomcha Bwana wanachukua muda wao kwa ajili ya mambo matakatifu. Bwana yuko kando yao, anasikiza mazungumzo yao matamu, na mazungumzo yao kwa sababu ni ya wokovu yanaingizwa kwenye kitabu cha kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maisha yetu, kwa nini kutenda kwetu, kwa nini kuzungumza kwetu kusiwe na fursa ya maneno yetu, matendo yetu kuwa mema yakaingizwa kwenye kitabu cha kumbukumbu? Ndugu na dada, Bwana Yesu asifiwe sana. Mikutano iwe mbaraka kutuamsha tukasonge mbele. Ufunuo wa Yohana sura 20 ya 12 anasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele za hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunuliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Narudia tena, sawa sawa na matendo yao. Hapa haijasemwa imekubalika ile sadaka ya ibada ya wafu ya kwamba mtu fulani arekebishwe mambo fulani. Hakuna. Hukumuni, kila jambo litaletwa sawa sawa na matendo ya muhusika na sio vinginevyo. Ndivyo maandiko yanavyosema. Cha msingi, Matendo ya Mitume yamesema 3:19, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa za kuwako kwake Bwana. Haleluya! Tubuni mrejee. Yaani njia ni kutubu. Hakuna njia ya mkato, hakuna kuficha dhambi. Huwezi ukaficha dhambi mbele za Bwana. Jambo ni kutubu. Ufunuo Yohana sura ya 3 na ya 5 anasema, yeye ashindaye atavikwa hayo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Haleluya! Bwana ametuahidi ndugu zangu, tukisimama upande wake atakuwa upande wetu. Sikiliza Ufunuo 22 napokwenda kumaliza. Ufunuo 22 aya ya 18 na 19 anasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Onyo namba 1 kati ya mawili nayokuletea napofunga hotuba ya jioni ya leo. Kuna wale wanaohusika kusimamia mamlaka za kidini, kuongeza na kupunguza yaliyoandikwa katika kitabu ambacho Mungu amekileta, kitabu tunachoweza kukiamini, kitakachosimamia maelekezo ambayo Mungu ameyatoa kwa wanadamu.
Na kwa sababu umepunguza, na wengi hawajaona, na wengi hawajajifunza hiyo kitu, wewe uliyepunguza, maandiko matakatifu yanasema wewe unahusika na kuondolewa jina lako katika kitabu cha uzima. Na jana tulisoma katika Mambo ya Nyakati 29 mstari wa ngapi, anasema nitalifuta kabisa jina lake, kwamba ameongeza au amepunguza maneno yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili na la mwisho, na ambalo linatuhusu sisi sote, sikiliza kwa makini. Sikiliza mpenzi msikilizaji na mtazamaji, mahali popote pale ulipo, usikie Mungu anachokisema. Anasema hivi katika fungu hili la, naamini la mwisho, Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka 27. Sikiliza kwa makini hili. Tunapoachana jioni ya leo, uchukue hatua. Maandiko yanasema Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka 27, tunapokwenda kufikia mwisho wa hotuba ya jioni ya leo. Anasema, basi kila ayasikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke. Haleluya! Kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa kuna habari njema mpendwa unayenisikiliza, ndugu na dada ambaye Mungu ametujalia kubakia kuwa hai hata leo kusikiliza maneno haya. Yaani anatuambia kwamba kuna thamani ya wacha Mungu ambao wanasikia neno la Mungu na kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hao wanafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ngoja nikwambie, mwamba unaozungumzwa hapo, moja yaweza kuwa mwamba mahali imara, mahali pasipotikisika, lakini ngoja nikutangazie, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Hata shida zitakapokuzingira, hata misukosuko ya ndugu kukuacha kwa sababu ya kweli ya neno la Mungu, ukisimama juu ya mwamba utabakia kuwa imara, maana Bwana amesema hili. Lakini kundi la pili linasikitisha. Anasema, na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Nilijua neno litakalotumika hapa, mpumbavu au bwege. Nilijua, maana kinyume cha mtu mwenye akili ni mpumbavu. Ndiyo anasema, na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa ajabu. Ndugu na dada, nataka nikuhakikishie jambo moja. Hukumu iliyozungumzwa hapa si kwamba inatutisha, ni kwamba tunachukuliwa, tunapewa tahadhari ya hatua ya kuchukua. Maana hapa kuna makundi mawili, wapumbavu na wenye akili, waliojazwa na Roho na wale wengine wanaochagua kutii sauti ya Mungu na wanaokataa. Yaani hapa ni makundi mawili. Wewe chagua kuwa miongoni mwa watu wenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jioni ya leo tunapoachana, chukua tahadhari. Fanya kuchukua hatua. Haijalishi ulibatizwa siku nyingi, kinachojalisha ni kuchukua hatua katika maisha yako ya leo. Unapoyapima na hukumu ya mbingu, utakuwa salama itakapotamkwa. Mdhurumu na azidi kudhurumu, muuaji na azidi kuwa muuaji. Mlango wa rehema utakapofungwa, tutafungiwa wapi? Jioni ya leo kuna makundi mawili nitakayoombea. Kundi la kwanza ni wale ambao walibatizwa zamani, lakini wanatamani kupokea nguvu ya Mungu kuishi maisha matakatifu kulingana na ukweli waliopokea. Maana yule anayesikia akaweze kuwa mtendaji, ameambiwa atakuwa na hekima. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili muhimu Hata jana tulikuwa nao wale wanaokwenda kubatizwa mwisho wa mikutano hii, hao tutawaombea, maana kwa kweli hata sisi tuna wivu mtakatifu kwao, maana wanapobatizwa bila shaka wataishi maisha matakatifu. Haleluya! Bila shaka watajenga nyumba zao katika mwamba, mwamba ambao ni Yesu, usiotikisika kamwe. Na kisha Yesu atakapokuwa anakuja mawinguni, watakwenda kumlaki. Wivu mtakatifu kwa ajili yao. Ndio maana sisi tuliobatizwa zamani tunatamani leo tunapojitoa tubatizwe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ikiwa uchaguzi wako ni huo, kwa nini usisimame tena? Usogee ili tuombe pamoja. Sogea tu tuombe pamoja. Wale wanaokwenda kubatizwa wasiofu, sehemu yao ni katika mimbari hii. Kama unakwenda kubatizwa, tembea moja kwa moja, usimame pale. Viongozi wapo, watakushika mkono na kukuendelea kukuombea tena jioni ya leo, ukaendelea kupata ushindi baada ya ombi hili makini. Wale ambao tulibatizwa zamani, tunatamani Bwana afanye mageuzi makubwa katika maisha. Wale wanaokwenda kubatizwa waje kwa mzee huyu wa kanisa. Watembee tu, usihofu. Tembea, umejitoa juzi, umejitoa jana, tembea tu, njoo. Mzee wa kanisa yupo hapa kukushika mkono na kutia moyo. Lile darasa letu zuri lililofika saa 11, asanteni sana. Naona wanakuja hapo wanatiana moyo na Bwana awabariki sana. Saa 11 darasa letu linaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Usiangalie kulia, usiangalie kushoto. Bwana anakwenda kufanya mageuzi makubwa kwako, maana umesikia. Na ukishasikia unachukua hatua, na ukishachukua hatua unahesabika kuwa miongoni mwa watu wenye akili. Watu wenye akili wanaojenga nyumba yao juu ya mwamba. Ngoja nikwambie, juu ya mwamba, mwamba ambao ni Yesu Kristo. Bwana atubariki jioni ya leo na kwenda kuomba kwa ajili yenu. Kama unakuja, tembea tu njoo, tembea tu njoo kabla sijaanza ombi nisije nikakufungia nje. Tembea tu njoo, tembea tu njoo, usibakie mahali. Basi tuombe. Baba yetu mwema, jioni ya leo tunakushukuru sana, umetutendea makubwa. Sisi katika viwanja hivi vya Lumala, jina lako litukuzwe sana, maana umetubariki. Marafiki zetu ambao wapo katika vituo mahali mbalimbali, nao pia hutawapungukia, maana wote utawafanya kuwa wasikivu wa neno lako na kuchukua hatua katika maisha na kuwekwa kwenye kundi la watu wenye akili na si wapumbavu. Jioni ya leo tunakushukuru sana kwamba mkutano mkubwa hapa katika viwanja vya Lumala wamesimama kwa miguu yao, wanatamani ubatizo wa Roho wako Mtakatifu. Na kadri ambavyo wanakutafuta, tafadhali Mfalme wa milele, tengeneza kila linalowezekana kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa watoto wako. Lakini hawa marafiki zetu wanaokwenda kubatizwa mwisho wa mikutano hii, tafadhali Mungu wa milele, uwabatize hii leo kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wachague kusikiza sauti yako na uwapatie ulinzi mkamilifu. Uwazungushie wigo wa moto, Ibilisi asipate nafasi ya kuwagusa wala kuwatikisa kwa namna iwayo yote, maana wamesimama katika mwamba. Watunze, uwalinde, uwaongoze, maana maamuzi walioyachukua ni maamuzi ya watu wenye akili, na jina lako likatukuzwe. Jioni ya leo tunapotawanyika kwenda majumbani, tangulia na kila mmoja wetu, tupatie tafakuri, tupatie tafakari makini ya kuchagua kuishi sawasawa na mapenzi yako. Hivi ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina lake Yesu, amina. Bwana awabariki sana. Bwana watunze. Tuonane tena hapa kesho sisi na marafiki zetu kwa ajili ya mikutano inayoendelea, na Bwana awabariki.